Sasa bado na kesho kazi utaiona, lazima nikuonyeshe show, maana unafuatilia sana kwenye mambo yetu. Mimi nilala ndani, nani amenitoa nje? He Mungu wangu.
Wewe kuliko nitatembea kwa mlemavu.
Queen, bwana nilivyokuona shoga yangu, sasa kuna majanga. Mungu wangu.
Yaani hata sikuelewa unachoongea. Yaani unamaanisha nini? Hebu sasa basi nikusikie vizuri.
Queen, huwezi kuamini kitu nilifika mimi jana usiku. Jana mwenzako, nimepika chakula changu vizuri, nikala, nikaoga maji yangu, nikapanda kitandani zangu nikawa nimelala. Cha kustaajabu dada, saa 8 usiku naja kutamaki nipo nje.
Eh? Wewe usiniambie. Unavuta au? Hata usikie vizuri shoga yangu.
Na usinielewe kipi?
Unavuta eh?
Mwenzako nimejikuta nipo nje hapa ninapokuambia mama, kila sehemu mama. Sehemu ni kama vile nimegongwa gongwa, sijui yani sielewi mwenzako.
Pole sana shoga yangu. Ina maana kwamba unachoniambia kwamba huko ndio kuamka au?
Nitoke kuamka wapi? Nimetoka zangu dukani, nilipokutana hapa niko bado nikwambia nitoke kuamka tena saa hizi saa 7 mchana hii. Nitoke kuamka vipi na?
Pole, pole, tena pole, tena pole haswa. Yaani nakupa pole, pole mpole mpaka kesho. Pole.
Ila shoga yangu Queen, nina jambo. Unamjua yule Nonje?
Namfahamu.
Dada namchukia yule. Simpendi Queen dada yule. Yaani si nikwambie ili unielewe.
Hebu nisikilize. Ulipoamkia wewe na mimi nimeamkia hapo hapo. Yaani nacheka sio kama nacheka na fly, hapana. Yaani nacheka kwa lolote uniambia hapo shoga yangu. Unajua mimi namchukia. Yaani simpendi. Nikimwona tu karibu yangu nihisi kama kichefuchefu. Namtaka kama kumtapika hivi lakini nashindwa. Fanya lewa, yaani kama kitu kimefika hapa. Hata maji kutaka kusukumia hakipiti. Shoga yangu muda wote nataka nikitoe. Lakini bora hata tukaona mimi na halisi shoga yangu. Mimi yule pale na wazo. Nataka tupange siku moja tumvizie huyo mdada arudishaua mdeke tumrudishaua shaua. Tumpige, tumpige, tunafanya pu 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 pu. Unafanya pa pa. Yaani kama nani anaita action command.
Hey! Wewe ogopa.
Yaani akitoa ndo barani anakimbia wenyewe. Ndio tunafanya hivi.
Kumbe wewe unaniuma. Ah. Tutamkuta kisimani. Wewe usijali, sawa? Ngoja mimi nikapumzike.
Maskini pole.
Naye.
Maskini. Taka konda.
Nakula sana hawa. Wadudu wanakula kula kweli. Ila mengine yamestawi vizuri.
Kiongozi,
Da, kijana.
habari yako?
Salama kwema?
Kwema. Nakuja.
Haya. Huyu naye anakuja kufanya nini? Chana vijana wengine chao chao.
Ah, kiongozi.
Kijana.
Nakuona uko shambani kwako.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ah, mama mchungaji.
Kobelo, nashukuru Mungu leo nimekuona vile uko poa, alafu hujaniwa.
Yaani hicho ndo ninachoshukuru Mungu, uko mzima, uko ngangari.
Ah, kweli leo sijalewa. Na hapa ndo mguu, yani niko hali mbaya sana. Ujue nisipolewa mimi sio mtamu.
Nipo hapa.
Naona amenawiri kabisa.
Naangalia angalia baadhi ya mazao hapa. Ila kuna wadudu kidogo wanaingia ingia hapa. Ndio nilikuwa na watoa toa, ila hawa nitakiwa niwatafutie dawa.
Sawa. Maana leo sio siku ya kwanza kukuona.
Ndiyo.
Siku ya kwanza nakumbuka nilikuona kwenye shamba lako la kule juu. Ulikuwa na kijana wako mmoja. Nilitamani tupate nafasi tuzungumze, lakini nikasema ngoja nikuache. Nina imani tutaonana. Sababu nilikuona pale nikamwambia nikuone. Mimi ni mgeni.
Ndiyo.
Nimekuja kwangu huku nimekuja kwa ajili ya kulima. Na shambani kwangu nimepanda mazao ya design hii. Sasa nimekuona wewe na imani ni mwenyeji.
Mimi hapa mkongwe. Yaani kuna baadhi ya vijana wamekuja na wamenikuta. Mimi hapa ndo mkongwe.
Na imani nitajifunza mengi sana kupitia wewe. Sasa sijajua wewe unatumia mbinu gani mpaka mazao yako yanakuwa hivi.
Sasa vile kuna kitu nilikuwa nataka vile niongee na wewe kuhusu lile shamba lako. Ingawa kuna mtu vile siku hizi nikienda namkuta, lakini shamba linajulikana ni la kwako. Twende kwenye point. Lile shamba vile kila nikipita lazima nikutane na mauzauza, maana leo ukute hiki, yaani ni vimbwanga tafulani. Kwa hiyo nilikuwa hapo nataka vile nikushirikishe kitu moja. Unaonaje tukafunga ndani ya siku 3 mimi na wewe, alafu tukaenda kuomba pale?
Sawa Rozi, Rozi ujue haya sawa. Mimi hilo jambo siwezi kukupinga kwa sababu hata mjumbe kasema kijamani, hii maya yetu au tunaweza kusema kijiji chetu. Hiki kijiji chetu lazima kuwe na muhimu mkubwa, tumpate mama mchungaji. Na wewe kwa uzuri sio mama mchungaji. Naweza nikakuita wewe mtoto mchungaji ama mchumba mchungaji. Nikikuta mchumba nimekupatia nimekukosea. Halo wewe. Aje. Haya umeona? Kwa hiyo limekuwa jambo la heri. Na kiukweli sikatai maneno ya Mungu hata siku hiyo. Hata siku moja, kwa sababu Mungu anasema alipangalo Mungu binadamu kulipangua. Hapa niko sawa. Alipangalo Mungu kulipangua binadamu sawa.
Sawa, hawezi kulipa.
Alipangalo binadamu Mungu kulipangua dakika moja ambe hivyo. Kwa hiyo sawa ndugu yangu. Lakini leo siko vizuri Rozi. Siko vizuri kwa nini? Siko vizuri sijanywa komoni. Siko vizuri sijanywa mnazi. Siko vizuri sijanywa uwemba. Pombe ya Morogoro.
Kwa kuwa kilimo hiki ndio naanza na haukijui kinavyotaka. Kwanza huu mche unavyouona ukiota chini unafuata chini kwa chini. Sasa ukifuata chini kwa chini na ukizalia chini, kuna panya na kuna baadhi ya wadudu wengine wanakuja wanatafuna. Sasa kinachotakiwa, ukiona mti unaanza kukua, unachukua mti unachomeka. Unavyochomeka ule mti unavyokuwa, unakuwa kufuata mti. Yaani kiufupi, ili zao halitaki kukaa chini, natakiwa uweke kama hivi, unatengeneza kama hivi, mazao ndio yanakuwa vizuri.
Yaani nipande miti kama ulivyopanda wewe, ulivyoichomeka.
Ni hivi.
Ina maana mazao haya wadudu waharibifu zaidi ni panya.
Ni panya panya, na kuna wadudu wengine wengine wadogo wadogo chini ndio wanakuja wanatafuna.
Sawa, nimekuelewa. Na imani leo ndio siku ya kwanza tumekutana. Ila tukionana tena nitajifunza mengi zaidi kupitia wewe. Na nina imani tukiongeza ushirikiano kijiji tutakuwa watu. Naona mazao yamekubali.
Ni kweli.
Naona yamekubali.
Hivi wewe unalima wapi?
Hebu vile nielewe, ni nini mbaya vile huwezi nielewa wewe? Hebu nielewe kwanza. Nimekwambia hivi, inatakiwa vile twende pale kwenye lile shamba. Na imani wewe ni mtu mzima, unaelewa. Yaani tukifunga na kuomba ndani ya siku 3, yaani Roho Mtakatifu ananiongoza pale, tutajua kuna tatizo gani.
Rozi, mimi sikukatalika nilipoongea. Ngoja hapa ungenikuta nimelewa ningeongea vizuri na wewe. Mimi nisipolewa sio mtamu.
Sawa, mimi nikilewa ndo naweza kukusikiliza kiuzuri. Sasa Rozi, nipe angalau buku nikuone wa maana, nipe buku ko hapa imenikauka mamangu. Unaweza kusema tu amekupa maji kwenye kisima. Nipe angalau buku kule, nikiwa na buku danda ananiheshimu, ananiamkia kaka Kobelo shikamo. Angalau ungenikuta nimekula mbege, ningekuelewa Rozi.
Sasa vile ndo usingenielewa ungekuwa umekunya. Sasa ni hivi, naona vile hutaki kunielewa. Mimi niruhusu tu nifunge na kuomba kwa ajili ile shamba. Kuna siku nitaenda kuomba siku nzima kwenye ile shamba. Mungu si kiziwi wala asinisikie, atanionyesha pale kuna nini.
Za Kobelo.
Wewe unalima kwa Kobelo?
Ndio.
Aha. Lile shamba, somo yangu nikuambie, lile shamba zuri sana. Mimi mwenyewe pale nimelima miaka hiyo ya zamani, nimelima, ila nilikuja nikakorofishana na Kobelo kwa sababu nilikuwa na kodi lile shamba, nampa hela. Kobelo anaenda kunywa pombe huko, akirudi ananidai tena hela, nikaamua kuachana naye. Lakini pale nimevuna sana, nimetoa mazao mengi sana, karibia magari karibia 7 yanakuja yanachukua mazao yanapeleka nyumbani. Kama unalima pale, lile shamba lina mbolea sana.
Basi sawa, nimekuelewa. Maana mimi huko kijijini kwetu ni ambapo nimetoka, mazao haya hayakubali kabisa. Ila nimepata sifa nyingi sana katika kijiji hiki, ndio maana nikapata shauku ya kuja.
Ah, sawa sawa. Sasa kama unalima pale, ongeza jitihada sana.
Shukuru. Hapa naona nikuache, naenda kunywa chai.
Ah, unaenda kunywa chai?
Mimi sina buku ila na neno la Mungu naweza nikakupa.
Haina shida, fungua. Licha na maneno ya Mungu wewe mwenye mzuri.
Mimi nitaenda kukufungulia tu.
Ndio. Licha na maneno ya Mungu wewe.
Methali.
Mesali.
Methali.
Oya! Mimi. Haina poa.
Methali.
Haina shida. Wewe nisubiri sasa na wewe. Ya. We
Hivi kwa nini vile nikitakaga tu kuhubiri neno tu, ila inahitajika nifanye ziada. Hapa kaitwa na nani? Ni ujanja ujanja tu. Sema nitamkamata.
Basi sawa, haina shida.
Tukionana tutarudi kupeana ushauri zaidi.
Haya. Huyu kijana anawezaje kuja kuniuliza mambo kama haya? Hajaona wazee wengine huko au mtego? Ina maana Kinguya mpaka leo hii hajakamilisha jambo lake. Kinguya mbona mzembe? Sasa huyu hata kama nimempa mbinu hizi zote hawezi kufanikiwa hata kidogo. Na huyu jioni lazima nimuonyeshe kwanza.
Mambo Fei.
Poa mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Safi.
Vipi nyumbani mama anaendeleaje?
Wewe unamuuliza mamangu kama vipi yani?
Kwa nini unauliza swali kama hilo?
Hapo umesikia wewe? Nimeshapata stori zako kwa bibi mkubwa. Ushanielewa? Kwamba una force ile mimi nikuoe. Ushanielewa? Kwa hiyo cha msingi wewe fanya yako na mimi nifanye yangu. Usinifuatilie kabisa na usimsumbue kabisa bi mkubwa.
Lakini Fei, naomba unielewe. Mimi ni mtoto wa kike, nina hisia, nakupenda Fei.
Mimi nimetoka zangu na mjini huko nimekuja huku kijijini. Sio kwamba unitake mimi. Ushanielewa?
Ila na imani ipo siku utajua kama nakupenda Fei.
Nonje? Mambo vipi?
Vipisi vya sigara.
Nonje, samahani. Kuna kitu nataka tuongee.
Hivyo nikwambieje? Si nishakwambia sikutaki. Kwa nini unaendelea kunifuatilia wewe?
Nonje, naomba unielewe. Mimi nakupenda.
Nishakwambia sikupendi na sikutaki. Alafu kaa uendelee na maisha yako. Sitaki unifuatilie fuatilie. Mtu wenyewe kwanza hapo ulipo hauna hata hela, sijui ndo unajiita sharobaro wa kijiji. Sikutaki na sikupendi, Fei, elewa. Hivi wewe mtu gani usioweza kukataliwa tena ukakubali kukataliwa?
Nonje, naomba unielewe. Naomba kuwa na wewe, mimi nakupenda sana.
Jamani, kuna watu wabishi sijaiona. Ila wewe kiboko. Nisikilize nikwambie. Sikutaki, sikupendi, iwe mwanzo na mwisho leo. Ukiniona usiniite tena.
Vipi?
Pole Fei.
Alafu sikia. Wewe si nishakwambia fanya mambo yako. Kwa nini unanisumbua wewe? Mbona unifuatafuata wewe?
Okay, sawa, haina shida.
Nonje!
Shemeji huyo.
Ndiye shemeji yangu kwema.
Kwema, umerudi lini?
Nakuwa shemeji, sina muda sana kurudi. Si unajua hata nilipata matatizo. Mke wangu alipata matatizo hivi, alikuwa na ujauzito, bahati mbaya umeharibika, alitoka damu nyingi sana, ndio nimeenda kumhangaikia matatizo yake huko, nimerudi shemeji yangu.
Pole sana shemeji.
Ah, shapoa, ndo maisha yenyewe na matatizo. Kama si binadamu tumewekea kitu kama hiki. Sasa fanya nitakwepa, wakati Mungu mwenyewe ndo kapanga.
Ndio hivyo, ndio mipango ya Mungu. Huwezi jua Mungu alikuwa na makusudio gani mpaka limeamua kutokea jambo kama hili.
Naelewa, ndio maana hata ilipotokea sikutaka kwanza kulaumu.
Aya shemeji, sawa. Msalimie sana shoga yangu.
Yupo nyumbani pale, kama unaweza kwenda kumuona wewe muda wote nakaribishwa.
Aya shemeji, sawa, nitaenda baadaye kumsalimia.
Haya, mimi nashukuru shemeji, nikuache niende zangu mshemishi.
Aya shemeji, poa.
Haya.
Aya. Kazi yangu imefanyika vizuri.
Sasa wewe, haya kule.